Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo mwingine wa raundi ya 9 katika ligi kuu ya NBC Tanzania uliowakutanisha KMC Kino Boys dhidi ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, na mchezo huo umemalizika mara baada ya Simba kuibuka na ushindi mnono, ushindi wa magoli 4-1, lakini pia na pointi 3. Katika mchezo ule kuna matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea, likiwemo tukio moja mara baada ya kufungwa bao la 4, bao ambalo lilifungwa na Kibu Denis, bao la Simba. Shabiki mmoja alipigwa mitama na ambaye ni mlinzi au niseme ambaye wale ma security waliokuwa katika uwanja ule walifanya tukio ambalo kimichezo sio la kiungwana. Tunafahamu kwamba mpira ni kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo walinzi wa uwanja au wasimamizi wa mchezo huo kufanya kitendo kama kile halikuwa jambo zuri na lenye busara. Kuna njia za kuwadhibiti mashabiki ambao wanataka kuingia katika pichi, lakini sio kwa mitama ile. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Kuna wengine wanatania wenda yule mlinzi aliyempiga shabiki wa Simba labda atakuwa wa upande wa pili, yani atakuwa ni wa upande wa watani wa jadi, so ndo maana alifanya kitendo kile, lakini sio kweli, huoni utani kama utani, lakini kitendo alichokifanya mlinzi au askari kilikuwa sio kitendo cha kiungwana. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo tunalizungumzia ambalo linakuja kuwa tofauti kabisa na litakalopelekea adhabu kubwa kutoka kwa mamlaka au shirikisho la soka Tanzania yani TFF ni tukio la Pablo Franco Martins kuhusiana na kile alichokifanya. Nitaomba kwanza nikusomee ripoti kutoka kwa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo wa Clouds Media Falan JR. Kalizungumziaje tukio lile ambalo limetokea Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, kisha tujue kulikuwa kuna shida gani kati ya Sergio Pascoa beki wakati wa Simba na kocha Pablo Franco Martins. So tutaanza tujue shida ilikuwaje na mambo yalikuwaje, kisha tuone inakuwaje kuhusiana na kile kilichotokea kwa siku ya jana. Farhan JR ameposti caption ndefu kabisa ambayo inasomekana hivi: nimepata kwanza, aliposti picha inayomuonyesha Sergio Pascoa na Joash Onyango, na chini ameweka caption anasema hivi: nimepata wasaa wa kuzungumza na moja ya makocha kwenye benchi la ufundi la Simba kuhusu tukio la Wawa uwanjani siku ya jana dhidi ya coach Pablo Franco Martins. Utaratibu wa substitution ni 5, ila mikupuo ni mitatu ambayo kila ukitoa mchezaji au wachezaji kwa mara moja inahesabika kama moja. Sehemu ya pili anasema hivi: Simba walifanya sabu mbili za kwanza, aliingia Hassan Dilunga na Yusuf Mwiru, na ulikuwa ni mkupuo wa kwanza, ikasalia miwili. Mkupuo wa pili coach alitaka aingie Pascal Wawa na Jimson Mwanuke. Fourth official aliyepewa majina lakini akaingiza mchezaji mmoja ambaye ni Jimson. Alisalia nje Pascal Wawa, ila kumbuka tayari hapo inahesabika ni mikupuo miwili kwa kuwa tayari kaingia Mwanuke, hivyo angeingia Wawa, maana yake sub zitakuwa zimekwisha. Hivyo kocha Pablo alipogundua hilo akalazimika kukimbilia kwenye touchline kuzuia Wawa asiingie, huku akiita mchezaji mwingine ili aje ili waingie wote, kufanya mikupuo mitatu kwa ajili ya sub zake zote 5. Kocha mkuu na meneja Matola wote walikuwa wanamlaumu fourth official kuwa coach ikamlazimu kumwambia Wawa arejee benchi mpaka watakapokuwa wawili waingie wote. Baadaye akaingia Abdul Somad, hii ikakamilisha mikupuo yote mitatu na sub ni 4. Hivyo coach alikuwa anahakikisha hilo na tempa ilipanda sio kwa Wawa bali ni waamuzi. Kuhusu kumsukuma mchezaji wake sio issue sana, na ndiyo maana hata Wawa alikuwa kawaida na kuonekana kumind kwa kuwa alijua waliokosea ni fourth official, wala sio issue kubwa. Yes, ni tukio la jana, video tushakuwekea, wewe mwenyewe utajua ulivyotafsiri na mambo ndivyo yalivyo, kwamba waliokosea ni wale fourth official walikosea. Mikupuo waga ni mitatu, lakini wao kocha alitaka waingie wachezaji wawili wawili, wao wakaingiza mmoja mmoja, na zilikuwa tayari mikupuo mitatu imekamilika. Kwa hiyo Wawa asingeweza kuingia. Lakini ni matatizo yanayoendelea katika soka la Tanzania, lakini tukio lililotokea ni la kawaida kama kwa mujibu wa Falan Jeyala. Lakini tukio ambalo linakuja kutafsiriwa vibaya kabisa Ni yeye kupiga kiti, yani alipaniki sana, akamsukuma Wawa, akarusha chupa kwa hasira, akapiga kiti kilichokuwa katika benchi la ufundi. Kitendo kile cha kupiga kile kiti, kiukweli tukiachana kwamba huyu ni kocha wa Simba, basi mjue kwamba kocha huyu hilo ni kosa. Kupiga kiti kilicho katika benchi la ufundi na kwa jinsi alivyokipiga tayari ni uvunjifu wa sheria, lakini pia ni kitendo ambacho sio cha kiutu wala sio kitendo cha nidhamu. Hiyo tunaweza kusema ni utovu wa nidhamu. Kitu alichokifanya sio cha kiungwana kabisa. Kwa hiyo chochote kinawezekana, na TFF kama wasimamizi wa soka la Tanzania ni lazima waliakti kwa lolote lile kwa kile kitendo cha yeye kupiga kiti. Hata ile kumsukuma Wawa tunaweza kuichukulia ni kawaida, lakini alifanya makosa. Alipaswa amuelezee taratibu au amzuie taratibu, lakini kitendo cha kumsukuma Wawa, kitendo cha kurusha chupa na kitendo cha kupiga kiti ni vitendo ambavyo vinatafsiriwa tofauti, na hii itapelekea kocha huyu kufungiwa. Kama sio mizunguko mitatu, basi anaweza akapigwa faini. Je, kwa kitendo alichokifanya kwa mujibu wa video ambazo tulikuonyesha, japo waamuzi wa pembeni wale waliohusika na sababu ndio walisababisha tempa hiyo kupanda, lakini yeye kwa maamuzi yale aliyoyafanya na vitendo vile alivyovifanya, je, unahisi anastahili adhabu gani kutoka kwa shirikisho la soka Tanzania TFF? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, I mean comment section. Asante.